5B. Nipo hapa kuzungumzia upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi wenye mahitaji maalum hupata chakula kwa mchango wa serikali. Wao hupata chakula kama uji, chai ya maziwa pamoja na vitafuno ambavyo ni mikate, mayai pamoja na wali maharage, ugali nyama pamoja na samaki, matunda pamoja na mboga za majani. Asanteni.
Asante sana. Haya, tumsikilize na dada huyu.
Kwa majina naitwa Miriam Daniel, natokea shule ya msingi Dodoma Makulu, darasa la 5B. Niko hapa kuzungumzia faida za vyakula tunavyopatiwa katika shule zetu. Katika shule zetu tunapatiwa vyakula vipo katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wanga. Vyakula vya wanga kwa mfano ni makande, ugali, mchele, mikate. Na kundi la pili ni vyakula vya protini, maziwa, samaki, mayai, maharage. Na kundi la tatu ni vyakula vya vitamini, matunda na mboga mboga.
Sawa.
Vyakula hivi tunavyopatiwa vina faida katika miili yetu na katika shule zetu. Faida ya kwanza, kupunguza utoro. Wanafunzi wanapokula shuleni huwa wanaacha kutoroka kwa sababu wanashiba.
Sawa.
Faida ya pili, kuinua taaluma.
Ndio.
Tunapopata chakula shuleni tunasoma kwa utulivu na kwa usikivu. Faida ya tatu, inaleta mahusiano mazuri baina ya wazazi na walimu wetu. Wazazi wanapokusanyika wanachanga michango, kwa hiyo inaleta mahusiano mazuri kwa walimu na wazazi wetu.
Sawa.
Faida ya nne, inaimarisha afya zetu sisi wenyewe. Kwa mfano kama hizi mboga za majani, matunda yana kinga na magonjwa, yani ni kinga katika miili yetu. Na faida ya mwisho, inatuletea ufaulu katika shule zetu.
Sawa kabisa.
Asante.
Haya, asante sana.
Kwa kuongezea, diwani wa kata yetu ya Uhuru hutoa maharage, mchele na mafuta kwa ajili ya watoto wa darasa la 7 na la 4 mpaka tutakapomaliza mtihani.
Tunampongeza sana huyo diwani. Yupo hapa tumpe au mmemwacha huko?
Chakula, kukosa mabwalo ya kulia chakula, wazazi kutokutoa hela kwa wakati au kutokutoa hela kabisa.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi husababisha wanafunzi kukosa chakula. Asante.
Asante sana.
Na hapa wazazi ujumbe kuwa wawe wanachanga hela za chakula, kwa sababu tukila chakula shuleni tunaongeza ufaulu, wanafunzi wanaacha kutoroka shuleni.
Sawa, asante.
Asante.
Sasa tunawapongezeni nyote kwa wasilisho lenu zuri sana. Tumewaelewa vizuri sana. Majukumu yetu tumeyasikia, mambo ya mabwalo, na mambo mengine. Tunapongeza pia uongozi wa shule na kata nzima na lakini kabla sijamaliza nimpe nafasi Profesa Shemdoe, katibu mkuu wa TAMISEMI, naye achangie katika eneo hili, maana naona.
Bora shuleni. Lishe